Hapo.
Tano huyo. Wewe njoo njoo, unarudi nyuma wapi? Kuta. Sita huyo.
Wanajeshi walivyoona ni msala,
Wasitupotee. Askari hao wakae hapo. Watatafutiwa gari nyingine.
msala
Saba huyo.
wanajeshi
Nane, kaa hapo. Kaa hapo.
wameishia
Kaa hapo.
walikuwa wameharibika,
Waliosimama tu.
msala wakashuka wakakimbia.
12. 13. 14. 15. Ni askari hao, watu wangu wasisambae hao. 16. Jamani, nitakuja niwashushe huko. Msubiri hapo, mtatafutiwa gari nyingine. Kwenda lazima muende, mmeshakata tiketi. 17. Kwenda hapo. 18.
Shuka shuka, wewe unasubiri nini hapo?
Fika kuru unapokwenda, gari imepinduka. Utasema ulikuwa unaenda kufundisha. Hatuwezi tukafanya kazi ya namna hii. Ni sahihi, lakini watu wazima waliokuwa kwenye gari ni 87. Waliokaa ni 67, waliosimama ni 30. Ukiongeza na watoto sasa namba inazidi. Na hapa ni kutoka Arusha tu kuishia hapa. Bado hatujaanza hayo mapori kuelekea huko. Kuanzia bypass kuna abiria wengi. Kwa hiyo gari hii inawezekana inabeba zaidi ya abiria 100. Sasa hatuwezi tukaenda kwa staili hiyo. Mimi mara nyingi nasema kwamba mmiliki asimamie mali yake, asitake kuchafua watu. Ni kweli alilalamikia kwamba tunamwandikia faini kila mara, tunataka rushwa kwake. Kwa staili hii utataka rushwa? Kwa staili hii utamwacha kumwandikia faini? Nyewe wenyewe simekuwa mashuhuda. Halafu mwalimu anajitokeza anasema sisi ni walimu tunaenda hapa tu. Hivi likitokea ngenga linajua kwamba huyu ni mwalimu? Hatuwezi tukafika. Tumeshatoka kwenye karne hiyo. Karne ya kupangwa kama magunia ilikuwa enzi za na 99 huko. Karne za 2000 tunataka kila abiria kae kwenye siti yake. Abiria hana kosa, mwenye kosa ni dereva na kondakta. Na mmiliki kuamua kutoa gari ili hali anajua kwamba abiria wako wengi.
Kama
Mmiliki anatakiwa atoe magari mawili. Sheria ya usalama barabarani tutadili nayo pamoja na sheria ya SUMATRA, kuna sheria ya usafirishaji. Kwa kwamba mwalimu anasafiri bure.
bure.
Mwalimu yeye anasema analipa 1000, lakini haina nini? Haina ticket. Serikali kila leo inaimba ukilipa hela yako lazima upewe nini? Risiti. Ukilipa kwenye usafiri lazima upewe nini? Tiketi yako. Hatuwezi tukaruhusu eti kwa sababu usafiri ni wa shida, eti watu wajazwe kama magunia. Waandishi wa habari, angalieni hiyo. Gari na abiria 97, watu wazima. Tukihesabu na watoto ambao wamepakatwa wako zaidi ya 100. Gari hii imelala. Si RTO nijitathmini kama kweli nasimamia sheria.
Mimi naitwa Charles Kisamu.
Aha.
Abiria ambao wako kwenye gari ni abiria 64.
Mhm.
Hao wengine sasa ni tunaweza kuwa tuna makosa.
Mm.
Hilo siwezi kukataa.
Ni wangapi ambao afande amewakuta kwenye gari yake?
Ume
Sijajua mpaka sasa.
Lakini kikawaida hii gari inabeba abiria ngapi?
65.
Hebu tuelezee, kawaida inabeba.
Iko hivyo.
Sheria sawa inakataza, lakini sasa kuna ule msaada. Kwa sababu watu wanaenda kwenye mji nani kazini, sasa huwezi kuwaacha.
Na labda endapo ajali itatokea, unafikiri itakuwaje? Wakulaumiwa ni nani?
Ni mimi dereva. Tujionee wako haki kabisa. Ramadhani Musa Mkelo.
Wameanza kufanya kazi. Mimi nimefurahi kama polisi wanafanya kazi yao na wamekamata, mimi nimefurahi na ndio nilichokuwa nakilalamikia.